Awali ya yote, nimefurahi kufika hapa shule ya Sunrise leo. Nimekuja kumuona mtoto Mirabel ambaye wote mliona video yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akieleza miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwa kweli imekuwa ikiendelea vizuri sana. Nyie wote mnafahamu juu ya mradi mkubwa wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere ambapo mpaka leo hii limeshafikia zaidi ya asilimia 99.82, lakini vile vile ni bwawa ambalo mpaka sasa hivi mashine 8 zimeshawashwa, imebaki mashine namba 9 ambayo na yenyewe ipo katika hatua nzuri, itaingizwa hivi karibuni, na mradi huu tunategemea hivi karibuni pia utaenda kufikia tamati. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa kweli. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye amejitahidi sana kuwekeza kwenye miradi ya uzalishaji umeme. Miradi ya umeme ipo ya aina tatu, iko ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji. Pamoja na miradi ya usafirishaji, ipo miradi ya usambazaji wa umeme hususan maeneo ya vijijini. Nyinyi wote mnafahamu Mheshimiwa Rais aliahidi ikifika 2025 atakuwa amefikisha umeme kwenye vijiji vyote 12,318, na ni kazi ambayo imefanyika vizuri sana na tumefikia tamati ya kupeleka umeme kwenye hivi vijiji. Kwa sasa mlimsikia Mheshimiwa Rais wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi wa nishati wa Afrika ambao ulimalizika hivi karibuni akieleza azma yake ya kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote ifikapo 2030. Tumebakisha vitongoji takriban 30,000 na miradi hii ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea. Kwa sasa hivi tuna miradi ya ujazilizi ambayo inaendelea ambayo vitongoji karibia 4,000 vinapelekewa umeme, lakini tuna mradi mkubwa ambao unakuja ambao sio chini ya vitongoji 8,000 pia vitaanza kupelekewa umeme kwa mwaka huu. Kwa hiyo kipekee kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maendeleo yote ya sekta ya nishati ambayo mnaiona ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka commitment na amekuwa na uthubutu wa kutafuta fedha ili miradi hii iendelewe kutekelezwa. Na nyie wote mmekuwa mashahidi, mkitembea kwa vijijini kila mtu sasa hivi anataka umeme. Ni kwa sababu wananchi wameona tija ya miradi ya umeme. Miradi ya uzalishaji, viwanda vidogo vidogo vijijini vinaongezeka kwa kasi, lakini vijana wanachangamkia fursa kupitia miradi midogo midogo ambayo inatumia umeme vile vile. Kwa kweli tuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu miradi hii ya uzalishaji sio tu mradi wa Julius Nyerere na sio miradi tu ya maji. Tunao mradi wa sola ambao uko kule Kishapu ambao pia ni mradi wa uzalishaji utaenda kuongeza megawatt kwenye gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo kwa kweli sekta ya nishati iko inaendelea vizuri sana chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Tunaomba Watanzania tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumwombea ili azma yake na nia yake ya kuitegemeza sekta ya nishati iendelee kuimarika. Asante sana.
Asante sana.
Jina langu ni Mirabel Wilbard Msikari, nasoma Sunrise Primary School, nipo darasa la 7. Leo nimekuja kutembelewa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga, na nimepokea zawadi kadha wa kadha. Zawadi ya kwanza niliyopokea, nimepokea zawadi ya kwenda kutembelea bwawa la Mwalimu Nyerere. Zawadi ya pili nimepewa cheki ya hela milioni 2. Na zawadi ya tatu nimepewa laptop. Ya nne pia nimepewa maua. Kilichonifanya mimi nipende kuwa waziri wa nishati ni miradi inayofanyika, rais anavo
Kiswahili kigumu.
Ongea Kiingereza,
Ongea Kiingereza.
kishindwa changanya. Changanya.
how the president establishes a lot of miradi. Yeah.
Unatazamia kujifunza na nini zaidi baada ya kupokea ile zawadi ya kwanza kwa Mwalimu Nyerere? Umekuwa mara nyingi umejifunza kinadharia, sasa unaenda kujifunza kivitendo. Umeipokeaje na utajifunza nini zaidi huko?
Nimepokea vizuri sana na nitaenda kujifunza mengi zaidi kuhusu hilo, kama vile mashine imefikia asilimia ngapi na kwa muda gani mradi huo utaanza kutumika.
Kwa kiasi gani naibu waziri wa nishati anakuinspire wewe kwenye masomo na maisha yako?
Kwa kiasi kikubwa sana anani-inspire kwa sababu yeye ndio sababu nimetaka kuwa waziri wa nishati.
So anani-inspire kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa uelewa wako hapo ulipo, ukisikia sekta ya nishati unaelewa nini na nini umuhimu wa nishati katika maisha yenu hasa nyinyi wanafunzi?
Nishati inasaidia sana. Haswa kama hapa shuleni tunatumia sana umeme. Umeme ukiisha madarasani ni joto sana. Pia nishati inatusaidia na vitu vingine vingi kama kutumia gesi. Nishati safi, hapa shuleni pia tunatumia nishati safi. Chengine ni hivyo tu vinatusaidia.
Ukiwa waziri wa nishati, nini utaanza kukifanya leo ukiwa waziri wa nishati?
Kikubwa nitakachoanza kufanya mimi ni kusambaza umeme na kuhimiza wanawake watumie nishati safi.
Huu ni Irene Gowele, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga, na kama mlivyoshuhudia tumekuja kushiriki katika tukio hili la kumpongeza binti yetu au mwanafunzi Mirabel Msikari ambaye video yake ilionekana kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia kwa ufasaha mkubwa na umakini mkubwa maendeleo ya miradi ya umeme hapa nchini, ikiwemo mradi wetu mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere ambao umefika asilimia 99.82. Kwetu sisi kama shirika la umeme, kwa kweli video ile ilitufurahisha na tulikuwa so much inspired kuona mtoto mdogo katika umri ule akizungumzia maendeleo ya miradi kwa umakini mkubwa na ufasaha kiasi kile. Hivyo tukaona tushirikiane na Wizara ya Nishati kupitia Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, lakini pia Naibu Waziri ambaye amekuja kumwakilisha katika tukio hili kwa ajili ya kumzawadia Mirabel ili kuwa kama chachu na sehemu ya kuwa inspire watoto wengine kuendelea kujifunza na kufanya vizuri na kuzingatia kwamba maendeleo ya nchi yetu yanategemea sana upande wa sekta ya umeme. Kwetu sisi kama naibu waziri mkuu alivyoelekeza kwamba Mirabel atakwenda kutembelea mradi wa Julius Nyerere na mkurugenzi wetu mtendaji wa shirika la umeme na yeye atakuwa ni ataongozana naye katika ziara hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni ziara nzuri kwa ajili ya yeye kujifunza, lakini pia inatupa nafasi ya kuona kwamba elimu tunayoitoa na taarifa mbalimbali ambazo shirika la umeme imekuwa ikitoa imekuwa ikifika moja kwa moja kwa watoto na makundi mbalimbali ya watu, na ndio maana mmeweza kuona Mirabel akizungumzia kwa ufasaha. Maana yake ni kwamba, utafsiri yake ni kwamba elimu tunayoitoa inafika katika makundi hayo, na kama shirika la umeme tutaendelea kufanya hivyo, kuendelea kutoa taarifa na elimu mbalimbali ambazo zitawasaidia kuwakuza watoto na kuwapa nafasi ya kuweza kufahamu kwa undani maendeleo ya sekta ya umeme nchini na kuwapa nafasi ya kukua na kuweza kuandaa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza Mirabel, lakini pia familia yake na walimu wake kwa malezi mazuri ambayo wamempatia na kumwezesha kuweza kuzungumzia kwa ufasaha masuala ya sekta ya umeme kwa ujumla, lakini pia maendeleo ya miradi mbalimbali ya kimkakati. Asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.